Huko. Na wakati tulipoingia tumeonyeshwa kazi nzuri ambayo tayari maeneo mbalimbali ya Dodoma watu wako site na kazi zinaendelea. Kwa nataka niwaambie nimekusudia kwenye hili na sitavumilia Bashe na wenzio pale nitakapotoa fedha za wavuja jasho wa Tanzania ziende kwenye matumizi ya kilimo zikazalishe na pesa ile ikachezewa. Sitavumilia. Nataka kuona pesa ile kama ulivyosema, kila shilingi itakayowekwa kwenye udongo, kila shilingi itakayowekwa kwenye sekta ya kilimo iende ikazalishe mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo Bashe, pamoja na mazuri yote ambayo mmeshafanya sasa hivi, naomba nenda kashikaneni, mwende mkazidishe mazuri yale. Mmetaka vifaa, vifaa nimewapa. Mmetaka ajira, ajira nimewapa. Mmekuja na wazo, nimesema zuri sana, endeleeni. Fedha nimetoa, sioni mtashindwa wapi. Mtashindwa ikiwa hamna dhamira, lakini kama mna dhamira, sioni mtashindwa wapi. Lakini katika kufanya hivi, msisahau kwamba tunatekeleza agizo tuliloagizwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya 2020 2025 ibara ya 37. Kuna maagizo mengi tumepewa pale. Sasa mengi ya yale tayari tumeanza kuyafanyia kazi, na ni imani yangu miaka hii iliyobaki mpaka tutakapokuja kuulizwa mmefanya nini, tutakuwa tumefanya makubwa sana. Kwa hiyo niombe sana watu wote wa sekta ya kilimo, lakini nisisitize kama alivyosema Spika kwamba suala hili ni la kitaifa na sio la Wizara ya Kilimo peke yake. Kwa hiyo kwenye kilimo watu wa maji watahusika, watu wa umeme watahusika, watu wa ardhi watahusika, mazingira watahusika, sekta mbali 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 zitahusika. Na niombe mawaziri wangu, kama hamna kamati, mkaunde kamati ya mawaziri mtakayoshughulikia jambo hili. Sitaki kusikia tumeshindwa. Hakuna kushindwa, lazima twende na lazima tufanikiwe. Lakini katika yote haya naomba nisisitize yafuatayo, kwamba kama nilivyosema, serikali imetumia gharama kubwa katika ununuzi wa vitendea kazi vya Wizara ya Kilimo na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Muhakikishe vifaa hivyo vinatunzwa na kutumika kama ilivyokusudiwa, hususan katika kutoa huduma ya ushauri kwa wakulima kwa wakati ili tuongeze uzalishaji. Na vifaa hivi visiende tu kutumika kwenye block farms, lakini wakulima walio pembeni na maeneo hayo na wenyewe pia wapate huduma kama hizo. Lakini pia katika kuimarisha huduma za ugani, tutaendelea kutenga bajeti mahsusi kwa ajili ya ajira mpya za watumishi wa sekta ya umwagiliaji maji. Tumeajiri hawa 300 na tutaendelea kukupa wataalamu ili muende mkafanye kazi huko wanakotakiwa, ikiwa umwagiliaji, ikiwa kwenye mambo ya maafisa ugani, kokote kule tutaendelea kutoa ajira ili vijana wawe wengi zaidi. Tunasema ni kilimo cha vijana. Kwa vijana waweko shambani, waweko kwenye utaalamu, waweko kwenye kuendesha mitambo, sehemu zote ziwe na vijana wanaokwenda kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wakulima na wadau wote wa maendeleo ambao wanaonesha dhamira ya dhati ya kupambana na umaskini na kuongezea kipato kupitia shughuli za kilimo. WFP wako pale, lakini WFP wao mainly ni consumers rather than producers. Lakini wale producers kama IFAD na FAO tutaendelea kufanya kazi nanyi. WFP tutawauzia baada ya mavuno. Jengine, nitoe rai kwa wadau wote wa kilimo kushirikiana na uongozi wa wizara, private sector na wale wengine wote kama nilivyosema mapema. Lakini hapa nizungumzie local contractors au contractors wote ambao